Namna pekee ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni tabia zako zikiwa haziendani naye, unaishi maisha ya dhambi, kauli zako ni chafu muda wote, wewe ni mtu wa ugomvi, yani yale matunda ya Roho Mtakatifu wewe uko kinyume nayo. Kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo, utu wema, uvumilivu, unyenyekevu. Ukiwa kinyume na yale matunda ya Roho Mtakatifu, that means una shida, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi kutembea na wewe. Nguvu ya Mungu maishani mwako huwezi kuiona. Why? Kwa sababu yule Roho ambaye ndo anafanya manifestation ya Mungu maishani mwetu hauko naye sawa. So itakuwa ni ngumu sana wewe kuona mtembeo wa Mungu maishani mwako au kuona udhihirisho. Unapotaka kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu kama Mkristo, kufanya vitu ambavyo ulipewa mamlaka nayo kwenye Luka 10:19, utaona ni ngumu, haviwezekaniki. Why? Kwa sababu anayefanya zile power, manifestations of power, manifestation of the word to kutoa lile neno rohoni na kulifanya liwe tangible na kuona kinachotokea kinashikika, ukaona udhihirisho wa neno, ukaona udhihirisho wa uponyaji, udhihirisho wa ukombozi ni Roho Mtakatifu. Kwa the more unamhuzunisha, the more hutaona mtembeo wake. Haleluya.